Sasa kesho yake Richard uko zake ofisini, mara anakiona Kahanis kamekuja ofisini tena, kanasindikizwa na secretary kwa sababu kameingia bila hata taarifa. Lakini baadaye bosi akamwambia niachie tu niongee naye. Basi kakaanza kujibebisha pale, oh, nimekuletea chakula kutoka kwenye restaurant unayoipenda na chakula unachokipenda. Richard ikabidi amuulize, wewe unakijuaje chakula ambacho mimi nakipenda? Haukijui. Msichana ikabidi aseme, mamdogo ameniambia chakula unachokipenda na akanipa address ya ofisi ilipo. Richard akashtuka afu akupenda. Akasema ina maana mama yako mdogo amekupa privacy yangu mimi bila kuniambia mimi mwenyewe. Hanis akajibebisha pale. Akamwambia Richard, mbona kwa mgumu? Mimi nimemwambia mamangu mdogo kwamba anakupenda. Kwa hiyo akanambia chukua hii address, nenda ofisini kwake, then mkaongee. Kuna shida gani? Alimaindi sana Richard. Kasichana kanamshikashika tu kanajibebisha. Sasa Richard alikuwa amemaindi sana kwa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo akatoka zake ofisini akaelekea nyumbani kwa Diva. Baada ya kufika akaanza kumbwatukia, kwa nini umempa mwanao taarifa zangu binafsi? Bi mkubwa akajibu, aliniambia anataka kukuletea chakula, ndio maana nikampa. Richard akaongea tena kwa hasira, kama ningekuwa nataka kila mtu ajue biashara yangu ilipo, ningeposti kwenye social media huko. Diva akajibu, lakini ni chakula tu, mbona kama umepanic sana? Richard akamwambia, nimepanic? Yaani wewe unaojaribu kunikutanisha na mtoto wa dada yako, kunipoteza mwanaume unayonipenda kwa kumwogopa dada yangu, alafu unasema bila sababu ya msingi. Sasa Diva akamjibu Richard, lakini Hanis ni msichana mzuri, anavutia na akili, ungeweza tu kumpa nafasi ya kuwa naye kimahusiano. Richard akamwambia, una uhakika unataka mimi nimpe nafasi mtoto wa dada yako? Huku akiwa akimsogelea Diva. Diva kama vile anataka kukubali kama hataki, lakini hakuwa na namna tu, ikabidi akubali. Richard akamwambia, na imani hautojutia hayo maamuzi yako. Pale pale Diva naye akamjibu, wala sitojutia, japo kwa kusitasita, alikuwa na sitasita. Richard naye akamjibu kwa hasira huku akiwa anaondoka, unachokitaka ni amri kwangu, kwa maana atakifanya kile ambacho Diva anataka, yani kuwa na mahusiano na mtoto wa dada yake. Diva akawa amebaki tu anatia huruma, ye mwenyewe afurahii, anaumia. Sasa Richard akaamua kufanya kweli, akamwita bwana siku moja nyumbani kwake Hanis. Baada ya kumwita pale, Hanis anajichekesha chekesha tu, sijategemea kama ungenipigia, kwanza sikujua kama una namba yangu. Richard akamwambia, namba amenipa mama yako mdogo. Hanis akawa anajifanya anaonaona aibu, akajisogeza kwenye kiti then akamwambia, kuna kitu nataka nikwambie Richard. Richard akanamsikiliza tu, naomba usinifikirie vibaya, mi nataka nikukisi. Richard akamtazama akamwambia, unajua mi nataka tuongee kwanza, tuongee kidogo. Hanis akawa anamsikiliza, akamuuliza swali, je, una mpenzi wewe? Sasa Hanis na mapepe yake, baada ya jibu alichoulizwa, naye akauliza swali, kwa nini unaniuliza hivyo? Unataka kunitoa auti? Kama ukinitoa auti mimi nitafurahia tu Richard. Richard akawa tu anamtazama. Hatukuoneshwa kilichoendelea, ila tukaona upande wa pili tunamwona Richard pamoja na Hanis kama wapenzi tayari, na Richard akawa amemchukua Hanis kwenda kumtambulisha kwa dada yake, lakini hapo hapo pia alikuwepo Diva wa Nigeria, lakini amekaa chini tu, minuno tu, yani amechukia, unamwona kabisa yuko sawa. Dada mtu kama kawaida yake, maneno kibao, anafurahia kile ambacho kinaendelea, na huku naye Richard anaendelea tu kumshikashika mpenzi wake. Kasichana nacho Kahanis kanachekacheka tu muda wote. Dada yake Richard akawa anasema, at least sasa mwishoni kabisa nimepata wifi, kakaangu anaenda kufunga ndoa. Dadake Richard akawa anamwambia wifi yake, mshikilie huyo, mshikilie mpaka akuoe, hakuna maswala kudeti deti afu msioane. Chini minuno tu inaendelea pale kwa Diva, afurahia yale maneno, yaelewi dada mtu anamfurahia tu wifi yake. Sasa bi mkubwa alivyorudi nyumbani, mawazo yote yapo kwa Richard, aja enjoy kabisa. Usiku umefika, ashazoea kupigiwa simu na mshikaji, mshikaji nayo kaminya, hajapiga simu muda wote. Bi mkubwa anaangalia simu tu, labda muda huu atapiga Richard wapi, labda muda huu atapiga wapi. Kuna wakati akachukua simu akataka kupiga yeye, akaona hapana, nitakuwa na haribu. Bi mkubwa usingizi ukawa auji. Sasa bi mkubwa kesho asubuhi kama bahati mara Richard huyu anaingia. Bi mkubwa kumuona Richard akaenjoy kidogo, akamsogelea Richard kwa mapozi. Ile anamsogelea Richard naye hana habari naye. Alivyofika tu akamwambia habari yako. Hivi namuulizia yupo huku mchumba wangu? Bi mkubwa akamwambia mimi nikajua tumekuja kutazama movie. Akamwambia hapana, nimekuja kumfuata mchumba wangu. Mara ghafla nayo kimchumba hiko kinashuka juu kinafurahi, meno 32 yote nje.
Bi mkubwa ananyari tu, kisichana nacho kimeshuka pale, akioni haya hata kwa mama yake mdogo. Alivyoshuka chini akamkumbatia Richard. Bi mkubwa anatamani kama amtoe, lakini ndio mchumba wake yeye amuhusu. Bi mkubwa akaona hapa mi roho inaniuma, ikabidi age, jamani, mi napanda zangu juu. Wakamwambia sawa, ili anapanda na angalia angalia, yani amini kinachotokea. Richard kimoyomoyo ni kama alikuwa anamwambia kazi unayo, wewe si ulikuwa unataka ni date naye una ukanikutanisha naye. Yani kuna ile taarabu hapa ilikuwa inamuhusu bi mkubwa, unaro bibi limekuganda, unalo shoga limekuganda. Hiyo hatari, wanaojua taarabu wanaelewa. Bi mkubwa akapanda juu akaacha watu na manakshi yao na malove hapa chini wanaenjoy. Sasa zile raha zote ambazo alikuwa anapata bi mkubwa kipindi cha nyuma, sasa hivi ni kama zimehamia kwa mwanae, kwa sababu movie sasa wanatazama madogo tu. Bi mkubwa haelewi. Bi mkubwa kutazama akishuka sometimes akichungulia anaona watu wanaenjoy tu. Bi mkubwa ikabidi apande zake juu, akawa anapiga ulabu tu, anakunywa pombe tu. Sasa unajua Richard anajua kama bi mkubwa naye alikuwa anampenda. Bi mkubwa anateseka. Kwa hiyo Richard baadaye ikabidi apande zake juu, akawa anamwambia vipi, mbona unakunywa? Bi mkubwa akamjibu, hakuna, na enjoy tu. Richard akamuuliza tena, lakini hauonekani kabisa ukiwa na furaha. Dada akamwambia inawezekana mimi saa nyingine ni kazi na nifanye nisiwe na furaha. Richard akamwambia, mimi nakujua kwa muda mrefu sana, haijawahi hata siku moja kazi kukufanya usiwe na furaha. Hivi kwa nini usikubaliane na ukweli kwamba wewe unanipenda mimi? Bi mkubwa akachill kidogo, ikabidi tu aseme ukweli. Dada yako hawezi kukubaliana kabisa na swala letu. Hiyo ndo sababu. Then akataka kuchukua pombe tena kunywa. Akamzuia Richard, akamwambia sikiliza, tatizo unajali sana kuhusu watu na hiyo ndo shida yako. Bi mkubwa akasema tena, tayari licha ya dada yako kutokutaka uhusiano wetu akiujua, lakini pia tayari ushaonana na mwanangu, kwa hiyo ni ngumu mimi kuwa na wewe tena. Mshikaji akamwambia sikiliza, acha kujali kuhusu watu, tufanye yetu. Bi mkubwa akawa haelewi, akataka kuchukua tena pombe, mshikaji akamzuia tena. Bi mkubwa akawa anateseka sana. Sasa kesho yake kulikuwa na hasara ambayo imepatikana ofisini. Mshikaji kwa sababu mahusiano naye amemchanganya, akawa na hasira mbogo. Sasa kulikuwa na kale kasichana kake kale, japo kanambembeleza, lakini hamna mtu yoyote ambaye anamsikiliza. Sasa akaja hadi dada yake, akajaribu kumtuliza mdogo wake, lakini wapi, hataki kabisa Richard kumsikiza mtu yoyote. Dada mtu akagundua, bwana, mtu pekee ambaye anaweza kumtuliza huyu mshikaji ni rafiki yangu. Kwa hiyo ikabidi wampigie Diva. Diva akatoka huko spidi akaja kumfuata ofisini. Kufika ofisini kweli, alivyoenda tu akaongea maneno machache, mshikaji akapoa. Hii inaitwa nguvu ya mapenzi. Si mnajua ile hata Samson na Delila ile, hii nguvu ya mapenzi, mshikaji akapoa. Sasa kwa hasara ambayo Richard ameipata ikawa imempa mpaka homa, akawa amepelekwa hospitali, zeni akarudishwa nyumbani. Sasa ana vidonge ambavyo anatumia, hawezi kutumia vidonge mpaka ale, lakini msosi hataki kula. Dadake kabembeleza wapi? Kachumba chake kale kahanis kamebembeleza wapi? Yaani mchizi kifupi kagoma kula, hataki kumsikiliza mtu yoyote. Sasa mara ghafla tayari Diva akawa amerudi kutoka kazini. Ili anafika hapo anakuta wanambembeleza kula, wakampa taarifa, unajua muda wote huyu hataki kula na ana vidonge. Akasema leteni kwa chakula mimi nimlishe. Kwenda pale Diva hajaongea maneno mengi, haya kula chakula. Mchizi huwezi amini, ananyanyua mdomo anakula chakula. Sasa kale kasichana kake yani kakawa roho inamuuma, kwa sababu dada akawa anamwambia unajua huyu hajala chakula muda wote, cha ajabu wewe umefika na anakula. Sasa kale kasichana kake kahanisi kakawa kamemind, kakabidi kaamke, kakaingia zake ndani. Sasa dada mtu naye baadaye akanyanyuka akaondoka zake. Pale sebleni akabakia Richard pamoja na Diva wa Nigeria. Lakini sasa Diva akampa habari nzuri Richard, akamwambia bwana, kula ushibe utumie vidonge, kwa sababu nimeongea na ile kampuni ambayo ulikosa deal, nimeongea nao na wamesema kwamba atakupa tena ile deal. Kwa hiyo jiandae ili ukasaini hizo karatasi tena, sawa? Ondoa wasiwasi. Mshikaji akashukuru akamwambia asante sana kwa kunisaidia. Yaani wanapendana, wanasaidiana kwenye shida. Na hiki ndio ambacho watu wanasema upendo wa kweli haufi hata kama kuna vitu vimeingia katikati. Sasa kaka mchumba chake na Richard kakawa kanampigia simu Richard. Sasa Richard akawa apokei simu za Hanis. Hanis akapatwa na hasira, akasema sasa mimi nimegundua kwamba hawa wana date, nampigia na dada yake Richard.
Kwa hiyo ikabidi msichana ampigie dada yake Richard, akawa anamwambia, bwana sikiliza, Richard anatembea na mamangu mdogo. Kwa hiyo dada akatoka huko kwa hasira akaja nyumbani kwa rafiki yake, ili anafika akaanza kumpayukia, vipi unatembea na mdogo wangu, mlianza lini mahusiano? Sasa Diva ikabidi ajitetea, hapana, mimi sitembei na mdogo wako, nani anatembea na mdogo wako? Sasa wakati wanaendelea kubishana, mara Richard akatoka ndani, akawa wakati wanabishana. Kwa hiyo ikabidi aulize kuna nini hapa? Kwa hiyo akajitetea pale pale Diva, dada yako ananiambia mimi natembea na wewe. Kwa hiyo ikabidi Richard aanze kumuelezea dada yake, akamwambia dada, mimi nimempenda rafiki yako kwa muda mrefu sana na nimemwambia, lakini hajataka kunipa nafasi, na sababu yake kubwa ananiambia kuwa hataki kupoteza urafiki wenu, kwamba akidate na mimi, we na yeye urafiki wenu utakuwa umefikia mwisho. Sasa dada yake Richard ndo anaelewa, akamgeukia rafiki yake Diva akamwambia, kwa nini haukuniambia siku zote? Diva huku chozi likiwa linamlengalenga, akawa anamwambia rafiki yake, hivi ningekwambiaje? Tazama leo ulivyosikia tu ili neno, angalia ulivyokuja kwa hasira, ningekwambiaje? Dada yake Richard akawa anamlaumu rafiki yake, ungeniambia at least ningejua, ungeniambia. Ikabidi adakie Richard akamwambia dada yake, Diva ana makosa, mimi ndio mwenye makosa kwa sababu alinikataa mara nyingi, ila mimi nilishindwa kukubaliana na ukweli. Sasa dada yake akamgeukia mdogo wake akamwambia Richard, kama wewe unampenda huyu mama na umpendi mwanae, kwa nini ulimwomba mwanae utoke naye out na leo una mahusiano naye? Richard akajibu, ni vipi pia kama sio kweli mimi kuwa na mahusiano na Hanas? Wote wakashangaa, he, mahusiano sio kweli? Richard ndo akaanza kuwasimulia. Sasa ndo tunaoneshwa kumbe siku ile ambapo amemwita huyu msichana hakuwa amekuja kumapproach, alikuja kumwambia kuwa bwana, mimi nampenda mama yako mdogo, nampenda sana, sasa nataka wewe unisaidie. Japo msichana alikuwa anagoma goma, akamwambia kama huwezi kunisaidia basi nitatafuta msaada sehemu nyingine. Baadaye msichana akakubali kumsaidia, lakini kwa kiasi kikubwa cha pesa. Yaani Richard akamwambia nitakulipa milioni 5 kwa kuigiza kama wewe ni mpenzi wangu. Tunafanya hivi ili mama yako mdogo admit, yani akubali kuwa yeye ananipenda mimi. Na hiki ndicho ambacho walikifanya, ndo story nzima wanaipata hapa, ndio wote wanaelewa, he, kumbe alikuwa maigizo. Sasa baada ya kusimulia, wote wawili wakawa wanashtuka, milioni 5? Yaani umemlipa milioni 5? Richard akajibu, ndiyo, nimelipa milioni 5 ili kumhakikishia kuwa Elena ananipenda mimi na anafurahi kwa sababu nimelihakikisha hilo. Baada ya kuyasema hayo, akamgeukia Diva akamwambia, Diva, najua unanipenda na analijua hilo. Sasa wakati ambapo anaulizwa, alishindwa kabisa kuongea chochote, akawa kama vile machozi anamlenga, anaona aibu, haelewi. Dada mtu akawa analishuhudia lile na akajua kweli huyu anampenda mdogo wangu. Dada akasema mimi siwezi kulishuhudia hili, siwezi, siwezi. Akachukua vitu vyake then akaondoka. Diva akasema, nilijua hiki ndicho ulichokitaka. Richard akakaa mwafu akasema, mpatie muda tu wa kutafakari, ataelewa, nina uhakika atarudi na yataisha tu haya. Sasa Richard akamsogelea Diva akamwita Diva. Diva hajataka kujibu chochote, akamwambia toka nyumbani kwangu. Yaani kama akawa anamfukuza kwa uchungu. Mshikaji akaona wacha aondoke, akageuka akaondoka zake. Nyuma bi mkubwa akawa analia kwa uchungu. Ukiona mtu mzima mama analia, kuna jambo lilimkuta bi mkubwa. Sasa Richard alikuwa anapiga simu ya Diva muda wote, lakini Diva haokoti simu, Diva hashiki simu. Mshikaji akawa anaendelea tu kupiga. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, dada yake akamtembelea mdogo wake ofisini kwa Richard. Dada akawa anamwambia Richard, sijui kabisa anadili vipi na jambo lenu. Richard akaongea simple kabisa, wewe hakuna cha kudili nacho, mimi nimempenda rafiki yako, simple like that, hakuna maelezo mengi. Dada yake Richard akawa anajaribu kumwambia mdogo wake, Diva na mimi ni marafiki wa muda mrefu sana, ye ni kama dada yangu, na mume wake alivyofariki nilikuwa namlazimisha aingie kwenye mahusiano ya wanaume wengi sana, lakini hakutaka kabisa. Sikutaka mtu yoyote amuumize kabisa rafiki yangu. Hapo hapo Richard akadakia akasema, mimi siwezi kumuumiza rafiki yako. Dadake akasema najua huwezi ukamuumiza. Richard akadakia akasema, Kwa maana dada umekubali mimi na yeye tuwe na mahusiano? Dada mtu akasema, mimi sitakiwi kukubali, nyinyi wote ni watu wazima, kama mmekubaliana mimi sina cha kukataa. Richard akasema, lakini anaogopa. Dada mtu akajibu akasema, hata mimi nikivaa viatu vyake ningefanya ambavyo yeye anafanya, ningehofia. Hapo hapo dada akabadilisha mada akasema, hebu niambie ni muda gani ambao ulianza kumpenda rafiki yangu? Hebu nipe huo umbea. Kumbuka dada yake na Richard anapenda sana umbea. Kwa hiyo mkishapiga story sometimes anakuhamisha, anataka kusikia umbea. Sasa baada ya kutokuwasiliana Diva na rafiki yake kwa muda mrefu, ikabidi yeye aende kumtembelea nyumbani kwa dada yake na Richard. Kwa baada ya kufika akawa anatilia tu pale huruma. Diva akawa anamwambia rafiki yake, nimekutafuta sehemu nyingi kwa siku nyingi kidogo, lakini sikukupata. Najua utakuwa na hasira na mimi, lakini naomba unisikilize rafiki yangu. Dada yake na Richard akamwambia, kaa chini. Baada ya kukaa chini, Diva akaanza kujitetea. Akasema, ni kweli sikutaka kusaliti urafiki wetu mimi na wewe. Kabla hajaendelea kusema, akadakia dada yake na Richard. Akamwambia, mimi nina furaha kuhusu nyinyi. Haya maneno Diva hajaamini kabisa, akawa anatabasamu pale. Dada yake Richi akaendelea kusema, akamwambia, wewe ni mwanamke perfect kwa mdogo wangu Richi, unafaa kuwa mkewe. Kuna wakati nilikuwa naona mnaendana sana, mna bondi fulani, lakini sijui kwa nini sijawaza kwamba mlikuwa mnapendana. Lakini kwa sasa unafaa kuwa mwanamke wa mdogo wangu, unafaa kuwa wifi yangu. We ni mwanamke bora sana kwa mdogo wangu. Diva aamini, akawa anasema kweli? Akamwambia kweli, we ni mwanamke mzuri sana dunia nzima. Ni mwanamke ambaye natamani ungekuwa hata dada yangu pia, kama sio wifi yangu. Yaani siwezi kusubiri kabisa kukuita wifi yangu, natamani ifike haraka. Diva akawa anachekacheka tu, aamini kabisa, yani kama amepata brace kutoka kwa rafiki yake. Akawa amemsogelea, wakakumbatiana pale kwa upendo kabisa. Wakati wapo sebleni, mara Rich naye anatoka ndani, anasema nilikuwa nasubiria uwepo wako hapa, nilikuwa nasubiria ujio wako. Akamsogelea karibu, akawa anamwambia nyanyuka. Yaani Diva bado alikuwa amini amini, ananyanyuka huku anamtazama wifi yake, huku akubali kweli au ananiektia? Akanyanyuka pale. Baada ya kunyanyuka, mchizi akamaliza maneno mazuri kabisa, akamwambia nataka kukufanya mwanamke uwe na furaha, uwe mwanamke ambaye siku zote furaha haikauki. Nataka nikufanye uenjoy, yani ule muda wote ambao ulikuwa unanikatalia wewe mwenyewe ujijutie. Mimi nakupenda sana, nataka nikuoe. Msichana akaachia tu pale jicho pale, Diva akawa ana enjoy tu. The long wait is over. Siku zote alikuwa anataka kuambiwa na kupenda pia. Yaani Richard alikuwa anasema nakupenda, lakini hajawahi kuambiwa nakupenda pia. Leo kwa mara ya kwanza Diva wa mchongo, yani Diva wa Nigeria, akamjibu mshikaji na kupenda pia. Na huu ndio mwisho wa filamu yetu nzuri kabisa. Mwisho wa filamu hii ni mwanzo wa filamu nyingine. Mimi naitwa Chapa, ni follow kwenye Instagram page, andika chapa_mastermind. Lakini pia usisahau kufollow page zetu za Instagram na TikTok, andika Chapa Media_TZ. Pia kwenye YouTube to follow, andika Chapa Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele pia ili uwe wa kwanza kupata movie zetu tunapoziweka. Mzigo umesimamiwa na Director Daddy. Kwenye Instagram mfollow kama director_daddy.